Kauga Kanzu Classic, wauzaji wa kanzu aina zote. Tuna kanzu za Oman, Emirates, Saudi Arabia na nyingine nyingi, lakini pia tuna kofia aina zote, sandals, vest, vikoi, suruali za kuvalia kanzu, majoho, perfumes, oud, miswala na tasbih. Kauga Kanzu Classic tunapamba maharusi wa kiume kwa staili zote, lakini pia tunakushauri namna ya kuvaa kwenye harusi yako kulingana na rangi, muonekano na chaguo lako. Kauga Kanzu Classic tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, mtaa wa Arusha, ilipo Ilala Islamic Secondary School. Wasiliana nasi kwa nambari za simu 0688425132 au 0787790899 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @Kauga Kanzu Classic. Njoo upendeze nasi.
Hapa ni katika eneo la Mkuranga ambapo kunafanyika mkutano mkuu wa TAMSYA, ikiwa ni kwa mwaka wa 30 mkutano huu kufanyika tangu kuanzishwa kwa TAMSYA. Leo ndio kilele kwa mwaka 2023. Na hapa rais wa TAMSYA Kasim Ibrahim Musa, mwenyekiti na rais wa TAMSYA, akieleza kwa kina kuhusu mkutano huu.
Leo hii tuko katika kilele cha mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania. Huu ni mkutano wa 30. Ni ada kwa jumuiya yetu ya TAMSYA kwa sababu ni jumuiya inayounganisha viongozi kwa ngazi ya kitaifa Tanzania bara na visiwani. Kila mwisho wa mwaka hukutana na kufanya tathmini ya yale tuliyokubaliana kwa mwaka uliopita. Lakini kwa TAMSYA tunayo dira inayotuongoza kwa maana ya kuwa na mpango mkakati, yani strategic plan, pamoja na action plan, yani mpango kazi. Kwa hiyo tunakutana kwa ajili ya kufanya tathmini ni kwa kiwango gani tumetekeleza yale tuliyokubaliana mwaka uliopita, vipaumbele vyetu na yale tuliyoazimia kuyatekeleza mwaka uliopita na kupanga mipango ya mwaka ujao. Sasa katika mkutano wetu huu wa 30 tumekuwa na theme kwa maana ya dhana au content au dhima ambayo tumejiwekea ikiwa na moto kwa maana ya slogan ya kwamba kuhamasisha dhana ya kujitolea. Vijana wetu wana mitazamo mingi, wana tafsiri nyingi, wana tamaa kubwa ya kufikia yale mambo yao, lakini ndoto hizi hazijawa katika uhalisia. Sasa dhana ya mwaka huu tumesema kwamba tuna transform dream into reality. Tunabadilisha ndoto au njozi ambazo mtu anaziishi, hata kama ni kubwa kwa kiwango gani, zije katika uhalisia. Ndoto hizo sasa tutaweza kuzifikia kwa kutumia mlango wa kujitolea, mlango wa ushiriki kwa moja kwa moja katika shughuli za kila siku za jumuiya. Miongoni mwa faida za watu kujitolea, leo hii tumeona kuna makundi jamii mengi katika nchi zinazoendelea yamefanikiwa kutatua matatizo mbalimbali ya jamii zao katika kujitolea katika huduma za kijamii, upandaji miti, utunzaji wa mazingira, uzuiaji wa athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ni watu wamejitolea katika kutoa elimu, kutoa michango kwa kusaidia wenye uhitaji, kuchangia damu zao. Sasa tunahitaji vijana wawe na moyo na ari kwa kutoa mchango kwa taifa, hata yanapotokea majanga, changamoto mbalimbali, mafuriko, disaster mbalimbali zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, wawe na moyo na ari ya kujitoa na wakitaraji kwamba watapata malipo yao kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini sehemu ya pili ambayo ni katika mkutano huu ambao ni nukta muhimu sana, ni mwaka wa tatu wa uongozi ambao wa kamati kuu tendaji, yani EXCOM, Executive Committee. Kila baada ya miaka 3 kwa mujibu wa katiba yetu ya TAMSYA huwa tunafanya mabadiliko ya kiuongozi, tunabadilishana uongozi na kurithishana uongozi. Sasa muda si mrefu hivi punde katika mkutano wetu tutahitimisha kwa kutangaza safu mpya ya viongozi ambao watafanya kazi zao kwa muda wa miaka 3 ijayo, na wataweza kubeba maono na kuweza kubeba mipango mikakati ambayo tumejiwekea ya utekelezaji wa shughuli nzima za jumuiya na ni kwa nchi nzima kuanzia ngazi ya matawi mpaka ngazi ya vyuo vikuu. Kwa hiyo matarajio yetu katika utekelezaji wa hayo, watakuwa na mchango chanya katika maendeleo ya uchumi wa nchi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini wataleta athari katika mzunguko wa maisha ya kila siku ya kijamii, kwa sababu kuna kazi za kijamii wanazokwenda kuzitekeleza katika program na mipango ambayo imewekwa. Iko mipango ya kimaendeleo ya vijana, iko mipango ya maendeleo ya kiuchumi, iko mipango sasa ya maendeleo ya kijamii kwa ujumla, namna gani tutaweza kuwasaidia vijana katika jamii. Lakini katika masuala ya kielimu, kuwasaidia vijana katika uombaji wa mikopo, kupata fursa za kupata udhamini wa masomo, usaidizi katika kuomba vyuo mbalimbali, lakini kuwapa maarifa katika Stadi mbalimbali za maisha ikiwepo ujasiriamali, ufundi stadi na maeneo mengi. Kwa hiyo tunatumai mkutano huu utakuwa ni chachu ya kuwachagiza viongozi ambao wamekaa na kutafakari kwa kina. Tafakuri yao itakuwa ina tija na italeta athari chanya katika jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ya mkutano mkuu ambao unaendelea hivi sasa, na leo ni katika kilele cha kumaliza, na kesho wajumbe wataanza kutawanyika kuweza kurejea mikoani ambao wamekaa kwa takriban siku 4 wakifanya tafakuri ya kina. Na mgeni wetu rasmi ambaye alifungua mkutano huu, balozi mstaafu wa takriban nchi sita, Dr. Ramadhan Dau ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya utalii, amewachagiza vijana. Miongoni mwa maeneo aliyowachagiza vijana, kwanza kutumia uwezo wao na vipawa ambao Mwenyezi Mungu amewapa katika kufanya tafiti. Miongoni mwa changamoto zinazoikabili jamii yetu leo hii, zimekosekana tafiti zenye tija katika kutatua matatizo ya jamii. Sasa amewashauri au ametushauri kwa ujumla tutumie wigo wa kufanya tafiti. Kuna maeneo mengi ambayo yanahitaji tafiti. Mfano tunaambiwa katika history ya Uislamu kwamba Uislamu uliwahi kuingia Afrika hata kabla ya Madina. Mheshimiwa Dr. Ramadhan Dau ametoa fursa kwa vijana kuweza kufanya tafiti. Leo hii kuna maeneo kama Kilwa tunaambiwa kuna jiwe ambalo liligeuka kuwa meli baada ya wazee wetu waliokuwa na imani kumuomba na kumlilia Mwenyezi Mungu. Je, nani ametunza records? Nani anaweza akamake case kuhusiana na athari hizo zinazopatikana kule Kilwa na hizo kumbukumbu za kihistoria? Kwa hiyo watumie fursa hiyo kufanya tafiti, kwani kwenye tafiti wataweza kwanza kujijengea uwezo, pili kutunza historia, na tatu wataweza kunufaika kiuchumi. Tafiti zinapofanyika kutapatikana miradi mikubwa. Miradi itakuwa na magari, itakuwa na vifaa kazi katika kufanya huo utafiti. Kwa hiyo kwanza wao wenyewe watanufaika kiuchumi na watachangia katika pato la taifa, lakini pili wataisaidia nchi yetu kuweza kuongeza idadi ya watalii. Ukiangalia katika takwimu bado tuna idadi ndogo sana ya watalii, hata milioni 5 hawafiki. Sasa tunahitaji kuscale up, tuongeze idadi iwe kubwa ya watalii katika mali kale, katika vitu vya asili. Kwa amewapa nafasi vijana kuweza kufanya utafiti katika maeneo hayo. Na mwisho kabisa katika fursa aliyoitoa ni vijana kwenda nje ya nchi kwa mataifa ambayo aliyeweza kupata uzoefu, wakajifunze namna gani ya kusimamia taasisi za kidini hususan kwenye masuala ya finance, kwenye masuala ya kifedha. Namna gani tutakuwa na uendelevu kwenye masuala ya kifedha, namna gani tutakuwa na uendelevu katika masuala ya miradi. Moja katika changamoto inayopatikana katika jamii yetu na hasa katika taasisi zetu au asasi za kiraia ni uendelevu wa miradi inayoanzishwa, uendelevu wa fikra zilizoanzishwa, lakini uendelevu wa mipango mikakati ambayo wamejiwekea. Wanapokuja watu wapya basi wanaanza upya na mipango mipya, lakini tunahitaji watu ambao watafanya uendelevu wa hiki kitu na kureflect malengo ya kimilenia ya dunia, lakini malengo na mipango mikakati na dira ya nchi ambayo inataka nini tuweze kuelekea. Kwa hiyo kwa muhtasari, hayo ni machache ambayo yapo katika mkutano mkuu wetu huu, na hivi punde tunataraji kupata listi ya viongozi wapya na wajumbe wataweza kuwafahamu ambao watashirikiana nao kwa mwaka unaofuata, mwaka 2024.
Katibu mkuu wa TAMSYA akieleza jumuiya hii ambayo imekuwa chachu kwa jamii kwa ujumla wake.
Kwa niendelee kuwasihi jamii ya Tanzania nzima na Waislamu kuwa jumuiya hii imekuwa ni chachu katika msaada kwa wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania. Popote mlipo, wale ambao wamepita ndani ya TAMSYA, wale ambao wamehudumu ndani ya TAMSYA, mrudi kutusaidia sisi vijana wenu tuweze kupeleka gurudumu letu mbele. Hapo mbeleni tulikuwa mwaka huu tulikuwa tuna mpango wa kukutanisha wadau wote wa TAMSYA, viongozi na wanachama wote ambao wana potential katika jamii. Sasa hilo lilikuwa limeshaanza mchakato wa kuanza kufanyika, lakini mwakani hilo naamini litafanyika. Wapo mawaziri, wapo makatibu, wapo viongozi mbalimbali waliopo katika nyanja mbalimbali ambao tumelenga kukutana na kuelezana kwamba kwa miaka hii 30 sisi tumefanya mpaka hapa. Kwa mfano, tuna mradi ambao unaitwa Buyuni Project ambao tunaandaa Center of Excellence ya TAMSYA. Hii itakuwa ni kituo kikuu. Hapo tutakuwa tuna ofisi zetu, hapo tutakuwa tuna ukumbi wa mikutano, badala ya kuwa sisi tunahama bila kuwa na utaratibu mzuri, sisi tutakuwa na ukumbi wetu rasmi. Tutakuwa na VETA Kwamba kituo cha mafunzo ya ufundi, tunagundua kwamba jamii ya sasa inakabiliwa na changamoto ya ajira, unaweza kuitatua vipi? Sasa ni taaluma au mafunzo ya ujuzi ndo suluhisho kwa vijana wetu sasa hivi. Kwa hii Center of Excellence inakuja kuondoa hizi changamoto. Kwa vijana watapata taaluma, lakini pale tunaenda kuweka hostel au mabweni kwa watoto wa kike ambao wanasoma masomo ya sayansi. Lengo tunataka kumuinua huyu mtoto wa kike ambaye tunaamini kama ataelimishwa na jamii nzima inakuwa imeelimishwa.
Amiri wa Singida akieleza namna wanavyofanya shughuli zao katika mkoa wa Singida.
Tumekuwa tukiendesha semina mbalimbali za kuwajengea uwezo wa uongozi kwa ngazi zote kuanzia hiyo hawa wa sekondari mpaka vyuo vya kati na vyuo vikuu. Tumekuwa tukifanya hivyo ili kuandaa viongozi watakao kuja kurithi mikoba ya wale ambao wanamaliza muda wao. Lakini sambamba na haya, yapo majukumu mengi ambayo huwa tunayafanya kama makongamano ambayo yanajumuisha wanajumuiya wenyewe na wazazi kwa ujumla, na kuwapa elimu na kufungua milango ya fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuwapa uwezo wa kutambua nini mambo yanayofanywa nchini na ni sera gani ambazo zina manufaa na jamii ya sasa kwa Watanzania. Yapo mambo mengi ambayo nimeyapata ndani ya mkutano mkuu wa TAMSYA Taifa. Zipo mada mbalimbali za kujengea uwezo maamiri wa mikoa ambayo tumezipata. Nafikiri tukienda kule tunaweza kufanya mageuzi makubwa na kuleta tija kubwa kwenye maendeleo na kupiga hatua katika kuyafikia yale malengo ambayo tumejiwekea kwa mwaka 23-24.
Viongozi mbalimbali wa kike wakieleza changamoto zao na namna wanavyofanikiwa katika Dada's Talk pamoja na Hijab Day.
TAMSYA mkoa wa Tanga hususan idara ya wanawake tunapitia changamoto mbalimbali, japokuwa tunajitahidi kugeuza changamoto kuwa ni fursa. Mojawapo ya changamoto ni mwitikio mdogo wa wanafunzi pale ambapo tunawaita katika masala mbalimbali. Lakini pia wanafunzi wetu wengi wana ile changamoto ya kutokufahamu hususan chombo chao. Yaani unamuuliza mwanafunzi TAMSYA ni nini, anaweza akakujibu tu kwamba ni jumuiya ya wanafunzi, lakini inafanya nini? Anaweza akashindwa kujibu swali kama hilo. Lakini tunaigeuza sasa kuwa ni fursa, tunaitumiaje changamoto hii? Tunapita mashuleni, tunawapa wanafunzi elimu wakijue chombo chao ama jumuiya yao inafanya nini na ina manufaa gani kwao. Wallahi, target yetu kubwa sisi kama TAMSYA hususan idara ya wanawake ni kujitahidi kuhakikisha kwamba mabinti wanajitambua. Na si mabinti wa shule tu, kama unavyojua TAMSYA yetu ile youth ya mbele ina include na mabinti walioko mavyuoni. Kwa tunachotakiwa kujitahidi kwenda kufanya ni kuhakikisha kwamba tunawapa elimu mbalimbali ikiwepo elimu za kujitambua. Kwa mfano, kwa TAMSYA tuna programu ya wanawake inayoitwa Dada Talk. Almost TAMSYA tuna programu kuu mbili kwa upande wa wanawake. Tuna Dada Talk lakini tuna Hijab Day. Sasa hapa kwenye Dada Talk hapa tunakusanya mabinti mbalimbali kutoka kwenye vyuo, kutoka mashuleni, ambapo tunaita kama unyago. Dada Talk kwa sisi tunaitumia kama unyago ambao tunafundisha mabinti yale masala ya wao ya ndani ambao hatuwezi kusimama hadharani tukaanza kuwafundisha. Tunaashumu kama sisi kama dada zao, kama mama zao, kama walezi wao, tunawafundisha nini afanye, yani kumpa ile elimu ya kujitambua yeye kwa mujibu wa jinsia yake.
Changamoto tunazokutana nazo katika mkoa wa Kagera ni mwitikio mdogo wa wanafunzi katika kushirikiana na sisi, lakini tumejitahidi sana kutoa elimu kuhakikisha wanafunzi na vijana wa Kiislamu wakituelewa katika swala zima la taasisi yao na kuweza kuielewa vizuri na kuweza kujua ni kwa nini taasisi ya TAMSYA ipo kwa ajili yao. Lakini jambo jingine ambalo tumeshughulika nalo, kwa mfano sisi kama idara ya wanawake, kwa sababu kazi yangu sana sana inasimama katika idara ya wanawake, ni kuhakikisha kwamba wanawake wanaweza kujua umuhimu wao, umuhimu wa mavazi yao na kupata elimu zaidi katika kuhakikisha wanajitambua wao kama wanawake na kuweza kuwasaidia watoto wao katika kujiepusha na changamoto mbalimbali zinazowapata watoto wa kike. Na katika yale niliyoyafanya, nashukuru Allah, alhamdulillah, tumeweza kufanya event mbalimbali kama Hijabu Day, Dada's Talk na semina mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha mabinti katika kujua changamoto zao. Lakini pia katika hilo, ninapofanya event kama hizo, nimekuwa nikishirikisha nyanja mbalimbali za uongozi kama kuwaita mashehe, Lakini pia kwenda katika ngazi za dawati la jinsia kutokana na changamoto hii iliyopo ya ulawiti na ushoga, lakini pia nikichukua watu wa hospitali kuzungumza na vijana na mabinti kwa ajili ya kuweza kuelekeza madhara na faida watakazozipata watakapokuwa makini katika kufocus katika dini yao na kujiepusha na mavazi yasiokuwa ya msingi. Lakini pia changamoto wanazozipata zinawapata wanapokuwa kama mabinti, wajue namna gani wataweza kuziepuka watakapokuwa wamejitambua wao kama Waislamu.
Mbali na elimu ya hijab tu, pia huwa tunatoa elimu namna gani ya kuwalea hawa watoto wa kike, kwa sababu tunaona kabisa stara imekuwa ni janga kubwa sana katika nchi yetu na maeneo mengine, lakini hususan kwa Dar es Salaam kiukweli janga hili limekuwa ni kubwa sana kwa watoto wa kike, kwa sababu tunaona mji wetu teknolojia au tunasema utandawazi umetuteka zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kutoa elimu kuhusu stara, na ndio maana tuko na hii session ya Hijab Day. Kwa hiyo tumejipanga kuwafuata huko huko walipo kwa ajili ya kwenda kuwapa elimu na pia kuwajengea awareness kuhusu vazi la hijab, kwa sababu tumekuwa tukivisha watoto hijab lakini impact yake imekuwa ni ndogo, kwa sababu tunawavisha watoto hijab na ilhali hawana elimu ya hijab. Kwa hiyo sisi tunaona kikubwa zaidi cha kwanza ni kuwapamba watoto na elimu ya hijab, kwamba wajue hijab ni nini, kwa sababu wakishajua maana ya hijab ni nini, wakishajua stara yao ni nini, watakuwa wamejitambua. Kwa hiyo wao wenyewe wanaweza kuvaa hijab wenyewe bila kusukumwa na mtu. Hata kama sisi tusipowavisha, wao watakuwa na uwezo wa kuvaa hijab kwa sababu wanajua kwamba hijab ni stara yangu.
Mwakilishi kutoka Kigoma akitueleza mafanikio yao kupitia TAMSYA katika mkoa wa Kigoma.
Kwa jumuiya yetu ya TAMSYA mkoa wa Kigoma, kwa miaka hii miwili tumefanikiwa vitu vikubwa. Jambo la kwanza, tumeweza kupata ardhi ambayo ipo katika manispaa ya Kigoma Ujiji, kiwanja namba 1502 Block A Kahabwa, karibu na bandari ya nchi kavu. Uwanja huu ni wakfu tuliopewa na bibi yetu ambaye aliweka nadhiri kuwa kama atapata mtoto atatoa wakfu hiyo kwenda kwenye Uislamu. Hili ni fanikio la kwanza, ingawaje uwanja huo ulikuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo tulizipambania sisi tukawa tumezikamilisha. Hiyo ni fanikio la kwanza. Fanikio la pili, tumeweza kumiliki ardhi katika wilaya ya Kibondo ambayo pia na yenyewe tumeweza kutoka mchakato wa mwisho kukamilisha, isipokuwa hati ya kwanza yenyewe kila kitu tumeshamaliza na hati zimekamilika. Haya ni mafanikio makubwa tuliyoyapata kwa mwaka huu. Lakini mafanikio mengine tuliyopata, tuliweza kugawa futari na huduma ndogo ndogo katika mwezi wa Ramadhani, lakini pia kugawa Qur'an na vitabu kwa baadhi ya shule ndani ya mkoa wetu. Haya ni mafanikio ambayo tulijiwekea na tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kuyatekeleza. Kilichojiri kikubwa siku tatu za mkutano huu, jambo la kwanza tuliweza kupitia taarifa au ripoti ya utendaji kazi kutoka kwenye mikoa yetu kwa pamoja. Lakini jambo la pili la msingi tulilopitia, tulikuwa tunaangalia yale maazimio ambayo tulikubaliana mwaka uliopita ni kwa namna gani yametekelezeka kwa mwaka huo. Hilo jambo la pili kubwa ambalo tumelifanya. Lakini kubwa jingine la tatu, tumetoa mawazo na mapendekezo kwa namna gani mahala ambapo tulikuwa tumekwama katika uendeshaji, na kamati kuu kutoa ushauri na mambo ya msingi namna gani ya kuyaendea yanayofuata baadaye.
Katibu Mkuu wa Fedha Taifa akatueleza mambo yalivyokuwako sekta ya fedha kwa mwaka 2023.
Lakini TAMSYA tuna project ambayo ipo on progress. Tuna project kama tatu. Miongoni mwa hizo project tuna project ya ujenzi wa kituo cha umahiri ambacho kipo katika Chanika Buyuni, ambacho hiki kituo lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunatengeneza area ambayo TAMSYA itakuwa ni kitovu kwa TAMSYA nchi nzima, ambacho hiki sehemu hii itakuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya TAMSYA kukutana kila mwaka, lakini tutakuwa na hosteli mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wa kike. Hiki kituo kutakuwa na sehemu ya kutoa elimu kwa ngazi ya chuo, maana yake project za VETA, lakini pia katika hiki kituo tutawalea baadhi ya vijana wa kike wa Kiislamu ambao tutakuwa nao katika hiki kituo. Tutatoa na elimu mbalimbali za kidini, ambacho hiki kituo tuna takriban kina gharimu bilioni 7 na ambacho Bado tunahitaji wafadhili mbalimbali kuja kuihuisha hii project. Kwa wafadhili ambao watatusikia na kuiona hii clip, basi watusaidie katika kuhakikisha tunaikamilisha hii project. Tuwasiliane na TAMSYA kuangalia ni namna gani tunaweza tukakimaliza hiki kituo chetu ambacho kitakuwa ni msaada mkubwa kwa jamii ya Kiislamu inayozunguka hapa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla.
Kutoka hapa Mkuranga, mkutano mkuu wa TAMSYA mwaka 2023, Ali Abdallah, Iqra Online TV.
Kauga Kanzu Classic, wauzaji wa kanzu aina zote. Tuna kanzu za Oman, Emirates, Saudi Arabia na nyingine nyingi, lakini pia tuna kofia aina zote, sandals, vest, vikoi, suruali za kuvalia kanzu, majoho, perfumes, oud, miswala na tasbih. Kauga Kanzu Classic tunapamba maharusi wa kiume kwa staili zote, lakini pia tunakushauri namna ya kuvaa kwenye harusi yako kulingana na rangi, muonekano na chaguo lako. Kauga Kanzu Classic tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, mtaa wa Arusha, ilipo Ilala Islamic Secondary School. Wasiliana nasi kwa nambari za simu 0688425132 au 0787790899 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @Kauga. Kauga Kanzu Classic, njoo upendeze nasi.